Andika maombi, Mathayo 7:7. Bahati mbaya watu wengi unaposema maombi hawajui Mathayo 7:7 yote ni maombi. Kubisha ni maombi, kutafuta ni maombi. Ndio maana watu wengi wa Mungu ni mahodari wa kuomba, majibu yanapokuja wanayakataa kwa sababu hawajui tafsiri sahihi ya maombi. Mathayo 7:7 inasemaje?
Mathayo 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Nane akasemaje?
Nane akasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Akasema anayeomba anakosa?
Hapana.
Akasema anayebisha afunguliwi?
Hapana.
Akasema anayetafuta aoni?
Hapana.
Hebu soma Yohana 14:13, 14.
Yohana 14:13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Yesu anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu utafanya wewe, atafanya yeye.
Atafanya yeye.
Sasa kama yeye anafanya, shida ni nini? Hatujui kuomba.
Kweli.
14 anasemaje?
Hapo mbele anaendelea anasema, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Lengo ni nini? Yesu anafanya ili utukufu mrudie nani? Mungu.
Mungu.
14.
14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiniomba ugali,
Hapana. Hapana.
Matembele,
Hapana.
Amesema tukiomba nini?
Neno lolote.
Lolote. Kuna mipaka hapo?
Hapana.
Fasiri ya msingi ya maombi ni kuzungumza na Mungu.
Yes.
Maombi sio kutafakari tu. Au kuwa na mazungumzo tu. Mazungumzo na Mungu moja kwa moja yanapatikana kwenye maombi kupitia nafsi. Hapa ndo kosa. Watu wengi hatujafundishwa kuomba kwa nafsi. Watu wengi tunaomba mwilini. Hilo ndo kosa. Ndio maana nilitaka siku nyingi kufundisha hili somo. Nisikilize vizuri.
Amen.
Kwa nini maombi yafanywe katika nafsi na Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye muumbaji wa hiyo nafsi
Amina.
inayomuomba.
Amen.
Na mara nyingi maombi hutegemea hitaji la huyo mtu au jamii au kikundi kwa hoja iliyopo, kwamba hatuendi kwa Mungu kupiga makelele, tunaenda kuomba tukiwa na hoja iliyokidhi vigezo, hoja iliyopo.
Amen.
Yesu anamwambia Mungu, ikiwezekana kiniepuke, si kama nipendavyo mimi, bali utakavyo wewe. Chukua neno nitakavyo mimi. Hezekia anasema kumbuka nilivyokwenda. Sawa na Isaya 43:26. Mungu anasema lete hoja tuojiane, upewe haki yako. Na ni vizuri muombaji amini katika hayo maombi kwa kanuni tatu kuu. Ziko kanuni zinazokufanya maombi yako yapate nafasi katika nafsi, sio mwili. Miaka mingi umeomba, umefunga, lakini kwa kuwa ulikuwa unajitabisha bure, maombi hayakuweza kuleta matokeo. Sana sana ukasema Mungu haoni, asikii, na ukashangaa wengine wanafanikiwa, wewe uko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hakikisha kama mwombaji, hacha kuomba katika mwili.
Amen.
Hilo ni jambo la msingi la kwanza kabisa. Maombi hayaombwi mwilini, kwa kuwa mwili haujawahi kuwa na shughuli yoyote. Namba moja, amini katika nafsi kwamba Mungu yupo na anakusikia. Mungu yupo na anakusikia. Kwa nini akusikie? Wewe ni nafsi ambayo yeye ndiye aliyeifanya, na wewe ni nafsi. Lazima Ebrania 11:6 ihusike. Soma Ebrania 11:6.
Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Yes.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sasa maneno haya tumeyasikia muda mrefu sana. Kila mwendeaye Mungu amini yeye yupo. Lakini tuliendaje kwa Mungu? Tuliendaje kwa Mungu? Tulienda kama nani? Tulienda kama sisi au tulienda kama mwili? Tukienda kama mwili, mwili ndio utakaozuia maombi. Ndio maana mtu ameenda kwenye maombi, lakini inachukua muda mchache anaanza kusikia tumbo linauma, anaenda kuharisha, na akishaenda kuharisha na kuomba kaacha. Ukiomba mwilini, Mwili unaanza kukuletea maombi uliyoomba hayakujibiwa. Unajisumbua. Si unakumbuka mlifunga siku 21? Si unakumbuka mlifunga siku 40? Hata haya hamna kitu. We amka ule tu. Achana na haya mambo, unapoteza bure. Msimbe mwongo. Mwili unazuia imani. Na ndio maana leo watu wengi hawana imani kwa sababu wako mwilini. Mwili haujawahi kuwa na imani hata siku moja.
Amen.
Mwili unachojua wenyewe ni wakufa na ni udongo, umemaliza. Mwili haunaga jehanamu, mwili haunaga cha dhambi. Yaani mwili wao wenyewe unachojua, yaani swala lake ni kufa. Ndio maana anayeongozwa na mwili anataka kufa. Mwili unawaza kufa tu.
Kweli.
Nilikuwa nasoma habari za wale walioenda mwezini. Nasema wakati unapopanda ukifika mahali pale kwenye mvutano kati wa dunia na sayari nyingine, kuna mvutano mkubwa, na ndipo pale unajikuta unapoteza kuwa binadamu wa kawaida. Sasa huwa wanaomba sana. Halafu huku tunadanganywa, wanasayansi hawamjui Mungu. Wanaomba sana. Na wakasema ndio maana wanaporudi hawawezi kutembea hivi. Wanakuwa kwanza 30% ya utimamu inakuwa imeondoka. Na viungo vyao vinakuwa yani wanaona kama wamebeba marobota ya uzito. Kwa hiyo lazima wasaidiwe, wapelekwe kwanza kwenye matibabu, alafu wanapewa kupumzika. Ndio maana wanalipwa mabilioni ya hela kupumzika, kwa sababu arudishe, na anapewa vyakula maalum vya kurudisha utimamu.
Amen.
Lakini kilichonifurahisha waliposema wanaomba sana, maana wanasema msipoomba kuna wengi waliishia. Yaani wanasema kule kile chombo kikilipuka kule angani, huu mwili unayeyuka, unapotea, lile joto lililokuwepo pale na ule mvutano, mwili unayeyuka kabisa, yani unakuwa uji na unapotea. Kwa hiyo ndio maana wanapotaka kwenda huwa wanahaga familia na wanasaini kifo. Yaani unaaga kabisa, mke wangu bai, watoto bai, halamsiki.
Amini.
Kwamba nimerudi sawa, sijarudi nimesacrifice kufa.
Yes.
Ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi chakula chake ni risasi. Kwa unapoenda jeshi lazima ukubaliane, nitailinda nchi yangu mpaka kufa. Kwa hiyo hawa watu hawategemei ule mwili, wanategemea ile nafsi ambayo ndio itawaweka salama, sio ule mwili. Maana nafsi ikiwa salama na mwili ni salama.
Amen.
Yes.
Ndio maana neno linasema wala mauti ya mtakatifu haitaonja uharibifu. Kwa nini? Ile nafsi iko salama na mwili unakuwa salama. Ndio maana kaburi la mwenye haki mchawi hawezi kuchezea.
Amen.
Amen.
Wala hawezi kwenda akachukue sijui ubongo akatengenezee mazezeta, hawezi kugusa. Kwa sababu sio kwamba eti malaika wanakuja kwa sababu mchungaji kaomba malaika mlilinde ile kaburi. Ule ni uongo. Huyu mtu maisha yake ndio yanayotengeneza nguvu yake.
Sio sala za marehemu.
Amen.